Naitwa Zamaradi kama ambavyo nimetambulishwa, Zamaradi Mketema, na siku hii leo tunazindua channel yetu Zamaradi TV ambayo itapatikana kwenye King'amuzi cha Azam. So niseme tu maneno mengi nitayasema, lakini leo tunazindua namba yetu ambayo ni namba ya bahati ambayo ni namba 413. So ningependa wahusika kwanza waje waiduru ili tuweze kufungua, halafu mume wangu kwa heshima zote na kuomba ili tuweze kufanya zoezi la ufunguzi kabla sijaongea chochote. Nadhani baada ya hii ndio nitaongea nini ambacho nimepanga kuongea. Karibu sana baba.
1 3 1 2. Okay. 1.
4, 1, 3.
Well, I didn't see that coming.
4, 1, 3.
Well, I didn't see that coming.
4, 1, 3.
Well, I didn't see that coming.
Hiki ndio ambacho kimetukutanisha siku hii ya leo. Naona mic kidogo ina yangu, au niseme ndoto ya muda mrefu imetimia. Na kwa kutimia kwa ndoto hii, kwanza kabisa nimshukuru sana sana Mungu. Nimshukuru Mungu kwa sababu ametenda kwa muda na wakati wake. Hii ni safari yangu ambayo kawaida safari ikiwa kwako, wengine ndio huwa wanajifunza. Lakini hii ni safari ambayo iko kwangu, lakini ikiwa imenipa mimi binafsi fundisho. Na fundisho kubwa ambalo nimelipata kupitia safari hii ni kuwa hakuna kitu kwa ajili ya watu fulani tu, ila kila kitu ni kwa ajili ya kila mtu. As long as you focus na kusema kwamba this is my dream and I'll work on it. So nimshukuru sana Mungu kwa kuweza kunikamilishia ndoto hii ambayo ukiangalia investment yake na kitu ambacho kinafanyika nyuma, kiukweli ni kitu ambacho ningeweza kukata tamaa na kusema hii ni ya watu fulani, lakini sikuwa na hiyo spirit. Nilijiambia ninaweza, nikapigana kuweza kufika hapa ambapo tumefika siku hii ya leo. Na kupigana sio kitu rahisi, wote tunajua. Maneno huwa ni mengi wakati mtu anajenga kitu ambacho anakijenga. Yaani kupigania ndoto mara nyingi nasema ni kama kujenga nyumba, yani mjenzi au mchora ramani na nyumba. Unapokuwa unajenga nyumba, kila mtu anapopita hana ile ramani ambayo unayo kichwani mwako. Kwa hiyo anaweza akaongea neno lolote lile. Unaweza akasema huyu anafanya kitu gani, kwa sababu anachoona pale ni matofali tu ambayo bado ni machafu machafu. Kwa hiyo kama una roho ndogo, unaweza ukasema hapana, hii ni nyumba nabomoa, naanza upya, au nifanye kile ambacho kwenye macho ya wengine kinapendeza. Ukajikuta umekatisha safari yako ambayo ina faida mbele ya moja kwa moja. Kwa hiyo wakati nipo kwenye kujitafuta, vitu vilikuwa vingi, labda hata maneno yalikuwa mengi, wengine walikuwa wanaona labda huyu hana anachokifanya au yupo tu, lakini bila kujua nyuma kuna kitu ambacho tulikuwa tukikipigania. Kwa hiyo nimejifunza kuna muda kubali kusemwa, kubali kutokueleweka, kubali hata kuchekwa, lakini anayecheka mwisho wanasema ndio anacheka sana. So namshukuru Mungu sana sana kwa kutuwezesha kukamilisha ndoto hii. Na niseme tu nilikuwa kimya, yes, kwa muda mrefu na shughuli nyingi zilisimama kwa muda, niwe mkweli. Nilizindua online TV mwanzo, lakini kwa sasa hii ni TV kamili, tumeingia mainstream ambapo tutapatikana kupitia channel 413 kwenye King'amuzi cha Azam.
Na sababu kubwa ya kuchelewa, kwa sababu wakati nafungua online tulidokeza kwamba kutakuwa na television baada ya muda fulani, lakini muda ukapita, watu wengine wakauliza mbona bado, mbona bado. Lakini niseme tu tulitamani hili jambo lisiwe na mkono wa mtu mwingine yoyote nyuma, liwe ni jambo ambalo ni la kwetu na ni letu sisi wenyewe, na ndio maana tukachukua muda, kwa sababu hapo katikati unapokuwa unachelewa na vitu vinakuwa vinachelewa. Nakumbuka kuna kipindi, kwa sababu kila mtu uwezo wangu anaujua, kwa hiyo kuna ule ushawishi unapata mtu awekeze na wewe na nini, lakini mtu pekee niseme ambaye alikuwa ananipa moyo na anasema sikiliza, nitaweza, ninaweza, tunaweza, alikuwa ni mume wangu kipenzi ambaye alikuwa anasema no, this is not as you see, tutapigana, tutafanikisha. Na kweli siku hii ya leo alhamdulillah, kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufanikisha. But kitu kingine, wakati tuko nje imetusaidia sana kujipanga, kuangalia nini ambacho kinakosekana na katika vile ambavyo vipo vinaweza kuboreshwaje. Kwa hiyo niseme Zamaradi TV ni TV ambayo itakuja na utofauti mkubwa na hasa italeta vile ambavyo vimekosekana kwa muda mrefu. Lakini niseme tu shukrani zangu kwanza. Kama nilivyosema, namshukuru sana Mungu. Bila Mungu sio akili, sio uwezo, wala sio ujanja, ila ni rehma za Mungu kuweza kufika hapa ambapo tumefika siku hii ya leo. Lakini kwa upekee nishukuru timu nzima ya Azam Media ambao waliniamini katika wakati ambao labda ilikuwa ni ngumu kuaminika, lakini walinipokea wakaamini uwezo wangu na nikawa katika king'amuzi chao. Lakini pia nikiwa hapo hapo kwenye timu ya Azam, naomba nitoe shukrani za upendeleo kwa Ahmed ambaye ni CEO pale. Namshukuru sana sana, alinipokea kwa ukarimu mkubwa, alionyesha imani kubwa juu yangu, na namshukuru sana Ahmed kwa kile ambacho alikifanya. Lakini nimshukuru sana Sabrina vile vile, CEO pale pale Azam, ambaye aliweza kutuamini na kuweza kufanya mpaka leo tunasimamisha Zamaradi TV. Kwa hiyo niwashukuru sana Ahmed, Sabrina na timu nzima ya Azam, wakina Seba, Glory na wengineo. Lakini vile vile naweza nikasema ndoto hii niwashukuru sana watoto wangu, wamekuwa inspiration kubwa sana kwenye kuipigania. Nimshukuru mdogo wangu Umi, lakini vile vile nishukuru timu nzima ambayo imeweza, naweza kusema kwa namna kubwa tumeweza kupigana mpaka kufika hapa tulipo. Wakina Megi, Sharifa, Kato, Dago, Sierra, Abdul my brother. Kiukweli ni ndoto ambayo haikuwa rahisi na peke yangu nisingeweza. Hawa ni watu ambao walikuwa nyuma kuweza kunipa moyo, bila kumsahau Jackson na wengineo wote. Lakini vile vile kwa upekee nimshukuru Karim. Karim ni mtu muhimu sana kwenye Zamaradi TV na nimempa shukrani za pekee kwa sababu huyu ni mtu ambaye wakati tunafungua online ndio mtu wa kwanza. Ofisi ilikuwa na watu wawili tu, mimi nikiwa wa kwanza na yeye akiamka kutoka kwao anakuja ofisini tukiwa hatuna cha kufanya. Aliweza kuiamini, kuniamini hata pale ambapo mimi nilipoteza imani mwenyewe, lakini aliniamini. Na mtu wa mwisho niseme, lakini nimemweka mwisho kwa sababu nina mengi sana ya kumuongelea. Nimshukuru sana mume wangu. Na nikimwangalia mume wangu naona ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu. Tuna ndoto, tuna vision, lakini mara nyingine tunahitaji watu wa pembeni kuweza kutusaidia kuweza kutimiza ndoto zetu. Zamaradi TV has been there, it was there, watu wananiona, lakini niseme mume wangu hii ndoto aliishika akakimbia nayo yeye, alimbebesha yeye. Ni mtu ambaye amenisupport kwa namna kubwa sana, hakuniacha hata kidogo. Kuna kipindi ambacho aliweza hata kujinyima ya kwake ili hili langu liweze kutimia. Kwa hiyo Sijawahi kuona mtu kama wewe kwenye maisha. Niseme tu nakushukuru sana. Na kwa kifupi tu, huyu ni mume wangu, lakini huyu ndio partner wangu kwenye hii biashara. Kwa ambaye wanajiuliza ni nani, mkurugenzi mwenzangu ni Mr. Shabani ambaye ni mume wangu kipenzi. Nakushukuru na nakupenda sana. Kila nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma, lakini mimi nasema kila kwenye mafanikio ya mwanamke pia kuna mwanaume imara ambaye anakuwa anasimama mbele yake. Huyu ni mwanaume imara ambaye amesimama kwenye maisha yangu na mbele yangu. Lakini zaidi niongelee ubora wa vipindi vyetu. Kiukweli kwa leo tunatambulisha tu namba na watu wafahamu kwamba 413 kupitia king'amuzi bora cha Azam ambacho kimesambaa Tanzania nzima na nchi nyingine za jirani. Kwa hiyo tutakuwa hapa kwenye Azam TV, I mean king'amuzi cha Azam ambacho Zamaradi TV ni entertainment and lifestyle channel. Kutakuwa na vipindi vingi bora. Kwa sasa ukiangalia utaona tu muziki, lakini ndani ya wiki moja mbili tutaanza kutambulisha kipindi kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo niseme tunawakaribisha makampuni, taasisi mbalimbali, mashirika na watu wote kuweza kufanya kazi na sisi. Tumejipanga, na niseme tu sababu kubwa ya kutaka kuingia kwenye mainstream ni kwa sababu kuna mawazo makubwa ambayo tunayo, lakini mara nyingine unakuta online inashindwa kusupport yale mawazo ambayo tunayo. So tumeingia kwenye ulimwengu rasmi na tunaomba mtupokee. Kwa hiyo asanteni sana, lakini kwa heshima kubwa nafikiri tunakaribia kufikia mwisho wa hiki ambacho kimetukutanisha siku hii ya leo, na nilitamani sana mkurugenzi mwenzangu aongee, lakini ameomba niendelee. So nitaendelea kwa kuwashukuru pia watu ambao nimekuwa nao kwa muda mrefu sana kwenye tasnia. Lakini vile vile mwanzo nilisema neno moja kwamba hakuna kitu kwa ajili ya watu fulani tu, ila kila kitu ni kwa ajili ya kila mtu. Na niseme naongea hivyo kwa sababu ya kuna watu wengi ambao wanatupa mifano bora na wanatuonyesha vitu vinawezekana. Na mmojawapo mkubwa niseme ni mama yetu pia Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni moja kati ya chachu na ambaye ameweza kutusaidia kuweka mambo mengi sawa sana sawa ambayo yanaturahisishia safari zetu na kuweza kupigania na kutimiza ndoto zetu. Kwa hiyo nawashukuru sana, namshukuru sana yeye, lakini naishukuru sana TCRA ambao waliniamini na kuweza kunipa leseni hii kubwa. Kwa mara nyingine nawashukuru sana Azam Media. Nawashukuru ndugu zangu wasanii wote wa tasnia zote za muziki, filamu, watangazaji na wote. Nashukuru media zote. Nashukuru timu yangu kwa mara nyingine, nawaona Sierra, Abdul Karim, Sharifa, Megi,